Ni kweli na matatizo shoga yangu. Yaani nyumbani kwangu nakoishi kumekuwa kukitokea mauzauza ya ajabu, yaani kuna mtu waga ananitokea, alafu anapotea, alafu pia yaani kuna maneno anaongeaga sielewi waga anamaanisha nini.
Lakini mbona umenipa story tofauti na ile ambayo mimi natarajia nipate?
We mwenyewe unajua jinsi gani sisi tumelelewa kwenye misingi ya imani.
Mdogo wangu, nadhani simu yangu umeipata na ndio maana umekuja kusikiliza wito. Labda nikwambie kitu tu mdogo wangu, yaani tangu siku ile tumekimbizana pale mpaka leo hii unavyoniona hivi, kichwa changu hakipo sawa. Hivyo basi nimejitahidi kuhangaika kote kuwaulizia watu tena wakubwa kuhusiana na lile neno. Unamjua mzee wewe mwenye mvi, tena mvi zake ukishika hivi zinanyonyoka, lakini halijui hilo neno. Mdogo wangu, najua wewe unamuomba Mungu, lakini je, umejiandaa na mbio? Ina maana hilo neno mdogo wangu ni kubwa, hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua. Kwa hiyo mdogo wangu, nakuomba kwa mara nyingine tena ulifikirie, au nifikirie mimi pia dada yako jinsi ninavyohangaika.
Dada, unajua nikwambie kitu. Tatizo dada sio mimi. We mwenyewe unajua jinsi gani sisi tumelelewa kwenye misingi ya imani, ya dini. Na hatujalelewa kwenye imani hizo.
Mimi najua mdogo wangu, na ndio maana nikakuomba sana wewe, naomba unielewe. Ili neno lishakuwa kubwa, na kama wazee wazee wameshashindwa, hawajui hili neno limetokea wapi, wazee ambao wamezaliwa zamani kabla yako. Hebu niambie kitu mdogo wangu, au uko kazini kwenu kuna mtu ambaye umegombana naye, au labda kuna msichana ambaye umemchukulia bwana wake labda?
Kwa kazini? Hapana. Sijagombana na mtu, wala hakuna mtu ambaye nimemchukulia bwanake. Kazi zangu zinaenda tu vizuri, nafanya mambo yangu vizuri, na wala hakuna mtu ambaye nimekwazana naye. Ila kuna siku kwenye pitapita zangu nilimwona yule mtu akitembea, nilimfuatilia, nikamfuatilia, mwishoni akaja kuishia kwenye makaburi, afu akapotea.
Yani ili neno ni zito sana mdogo wangu, na ndio maana nikakwambiaje, inabidi tu twende kwa mtaalamu mapema, yani kabla halijafikia wakati wewe maisha yako yakawa pagumu zaidi. Umenielewa mdogo wangu? Yani hilo utake usitake, inabidi ufanye hivyo, kwa sababu mimi pia nakuhitaji wewe, sitaki nikupoteze. Mimi mwenyewe pia nataka maisha yangu yabaki kama hivi nilivyo.
Tumeelewana?
Sawa, nitalifanyia kazi.
Ah, karibu.
Haya,
Fresh mambo. Mtoto kaka.
safi. Vipi kuhusu Vipi kuhusu Kamnyweso?
Kamnyweso?
Hivi ile story anaijua kweli?
Sasa nikwambie. Mimi hiyo story ninaandika kama nakurupuka, natumia akili. Sasa sikiliza. Nisome kuanzia mwanzo hapo nilipoandika mpaka nilipoishia. Zeni nipate maneno mengine. Alafu nikiandika tu maneno mengine, ndio kuchukua kusome.
Unanihadisia kidogo tu.
Subiri niandike jamani, mimi natumia akili. Si unaelewa? Watu nikiandika tafuta ndio tukasome.
Basi sawa. Mimi nimekuletea hili daftari. Chukua ukaandika. Yaani ukishamaliza tu kuandika, hakikisha unakuwa wa kwanza kunipa mimi.
Haya, Vipi? Kuhusu kalamu nilokupa.
Homework mimi sijafanya. Unaweza ukafanya tu mwenyewe Pendo. Sawa?
Unaona tabia yako jinsi ilivyokuwa mbaya eh? Unaona jinsi ulivyo? Yaani mimi nimekupa daftari langu kasome na wewe unaandikia story na unaandikia homework yangu. Kwa mimi nimekutimizia, wewe unataka kunitimizia, si ndio?
Pendo. Vitu vingine inabidi tu ufanye.
Sasa sikiliza. Kama homework yangu uniletee, afu unaenda story uende ukasome.
Pendo. Andika. Ukishaandika nipe mimi daftari. Nikishamaliza tu mimi nakufanyia homework kila kitu.
Haya, karibu.
Haya, poa.
Wewe Kamnyweso.
Weka maneno.
Yaani ndugu yangu unanipita kama unijui vile ndugu yangu.
Kwani salamu ni pesa?
Sawa, salamu sio chakula. Lakini utamaduni wetu sisi wa Afrika, ukikutana na mtu barabarani kwa mara ya kwanza, lazima umpe salamu ndugu yangu, mjulie hali.
Weka maneno.
Okay, anyway, mambo yasiwe mengi. Bwana, cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe muda kama huu, kwa sababu na imani labda yale ambayo ananipa ugumu kufikiri unaweza kunisaidia. Kusema kweli, nina mambo mengi sana ambayo yananisumbua kwenye akili yangu, rafiki yangu. Sasa kwa sababu wewe unajichanganya sana na wazee, una urafiki sana na watu wazima, nataka unisaidie kama unajua tafsiri ya neno moja ambalo ndio linalonisumbua, na neno hili naona kabisa linaenda kuwa hatari kwa sababu linaweza likavunja hata ndoa za watu na limeshavunja amani baadhi ya familia, ndugu yangu. Kwa hiyo kama unajua utanisaidia na mimi nitashukuru, kwa sababu ndio nitakuwa nishapata ufumbuzi wa nini nifanye kwenye ile tatizo. Na neno lenyewe linaitwa mora mora bo. Ndugu yangu, kama unajua nisaidie tafsiri yake, rafiki yangu.
Niweke maneno.
Weka maneno baba, watu wanateseka. Yaani watu wanapigana kila siku, familia ina migogoro ile. Kisa kaneno yako tu hapo kawa wajinga. Yaani kaneno kadogo hapo ndo kanawasumbua hivi. Nipe maneno babangu tukasaidia watu.
Maskini hana ulazima wa kufanya mazoezi, kwa kuwa kitendo cha kutoka nyumbani kwake kwenda kwa jirani kuomba chumvi, kuomba mboga ama kwenda kupeleka umbea ni kitendo tosha cha kufanya mazoezi. Na kuna wakati mwingine maskini huyo huyo anazunguka karibia kijiji kizima kutapakaza maneno ambayo sio ya kweli.
Oya, wewe mwanangu Kamnyweso, usijisahau mwanangu. Unaona ile vazi hili linakudanganya. Nikikunja hapa ndugu yangu vurugu naweza tunaweza tukavutana hapa tukapigana ndugu yangu. Masiara sitaki kabisa. Yaani mimi nakuja kwako na kusimamisha hapa unieleze kitu ambacho ni tatizo ninalo na linatesa watu, wewe unachukulia masiara. Mpaka tuanze kuburutana hapa, unanichamba wewe ni mchambaji, wewe ni Khadija Kopa wewe. Tutashindwana mwanangu. Mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Mimi nakueleza kitu ambacho kinatesa watu, lazima tuelezane. Kama unajua unipe tafsiri nijue nafanyaje tuweze kusaidia watu. Ah, niambie. Unajua?
Niweke maneno.
Weka maneno tusaidie watu ndugu yangu.
Leo sio siku yako nzuri ya bahati. Kwa ushauri, urudi nyumbani ukalale.
ili uitafute siku nyingine. Siku zote ukiukataa ukweli, basi jua kuwa uongo utakuja nyuma yako.
Ndugu yangu, hebu basi samahani kama nimekukosea, basi nisamehe. Hapo tuongee kibusara. Hili jambo ni matatizo, na lengo la kukusimamisha hapa ndugu yangu, unishauri au kama unafahamu tafsiri yake unipe nielewe, kwa sababu mimi ni kama nipo kwenye giza sasa hivi, siwezi kujua nianzie wapi, kwa sababu tafsiri ya neno mimi silifahamu. Sasa nimekusimamisha kiheshima sana ndugu yangu, basi tuongee kibusara, tutatue hili jambo kwa busara. Hebu wahurumie wale watu ambao wanateseka na hili neno ambalo mimi mwenyewe sijui maana yake. Kwa hiyo toka nimekuambia neno hili hapa na majibu yako ndugu yangu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kwamba wewe basi rudi, alafu nisaidie. Fanya kama ni jukumu lako, kama ni tatizo lako wewe, kama jinsi mimi nilivyolivalia njuga na sio tatizo langu kakaangu.
Naweka maneno.
Weka maneno baba, umalize.
Neno uliolizungumza usilizungumze tena, kwa kuwa itakuwa ni hatari kwenye maisha yako.
Wewe ushaanza kuwa chizi wewe. Una bahati sana wewe. Unaona.
Ah, Kamnyeso.
Weka maneno.
Ah, niambie ndugu yangu.
Safi.
Kwema?
Kwema.
Kamnyeso. Weka maneno. Tena afadhali ndugu yangu nilivyokuona. Kamnyeso. Naomba unisikilize kama mkubwa mwenzangu. Ndugu yangu, mimi nanyanyasika. Nadhalilika. Napata shida, sina amani na ndoa yangu. Yaani nafikia kipindi mpaka nafikia hatua kwamba nakufuru Mungu tu bora atanife. Kwa sababu kama unavyojua dunia imetawaliwa na mapenzi, na kama hakuna amani mapenzi hakuna. Kamnyeso, mimi napata shida ndugu yangu. Mke wangu anadhalilika. Sijui ufafanuzi wa hili swala kwamba nitapata wapi. Kwa sababu kila siku ya Mungu matatizo ndio yanazidi. Mke wangu anakonda, haendi kazini, mara sijui anaota yupo makaburini, mara sijui anapiga kelele, mara hivi. Nashindwa kuelewa ndugu yangu. Siwezi kujua ufafanuzi nitaupata wapi Kamnyeso. Naomba unisaidie, wewe ndio msaada wangu pekee uliobaki.
Unataka niweke maneno?
Naitikia kwa unyonge sana rafiki yangu, weka maneno.
Tambua siku nyingine, na usithubutu kurudia tena maneno yale ulioniambia siku ile. Niweke maneno. Dunia si kama lile duara aliyochora mzungu, bali imetengenezwa kama yai la kuku ambalo Mungu ameliumba. Amini usiamini, hakuna atakayebaki mbele.
Kamnyeso, lakini unajua hizi misali zako. Wewe Kamnyeso. Kamnyeso. Dunia ni duara, lakini sio ile aliyochora mzungu. Ni kama yai la kuku liliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Wote tutaondoka, hakuna atabaki hata wa mbegu. Sasa hizi kauli zina maana gani? Wala sijamuelewa mimi Kamnyeso.
Kamnyweso.
Weka maneno.
Sasa hivi mbona umetukimbia au kwetu?
Eti sasa hivi uji kwetu tangia kipindi kile mpaka leo umetususa eti, kwani hauji kutembelea?
Tambua kuwa upweke haufai, kwa kuwa kuishi bila matumaini ni sawasawa za kuikaribia siku zako za mwisho za kuishi duniani. Furahi sana makelele za maadui zako kuliko ukimya mrefu wa marafiki zako wa karibu.
Unamaanisha nini?
Mola mola ba. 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 Mola mola ba.